Mzee wetu bwana hapa au wazee bwana wa Simba wao wanaamini rais wa TFF amefanya makubwa na ambayo hajaifanywa na rais yoyote aliyepita kwenye shirikisho hili. Hilo ni la kwanza.
Wako sahihi.
Ushiriki wa AFCON hiyo haujaja kwa bahati mbaya.
Kabisa.
Lakini hawajasita kuzungumzia ishu nzima ya kwamba Wallace Karia kawabeba sana Yanga. Inawezekani timu inacheza sijui ilikuwa haina timu ya wanawake inashiriki ligi kuu. Oh, sijui vibali sijui imekuwaje. Maana mengi wamezungumza wale wazee. Mengi sana. Kwa kifupi,
Wa magoli 58, magoli 50 ni ya familia.
kadri ya wazee bwana wanavyoendelea sasa kuibuka, ndivyo sasa wanavyoendelea kuona kama watu wenye mamlaka ya soka wanaanikwa sasa pamoja na vyombo vyao.
Wanawekwa wazi.
Yawezekana mamlaka inajikuta na kigugumizi kusimamia kanuni kwa kuwa kuna makando kando ambayo tunayasikia kwa mfano hii la leo kwa wazee wa Simba.
Kwangu siamini katika hilo. Ya, kwa sababu unajua hao wazee ambao wanaongea hivi sasa, kipindi hichi kuna hiyo shida ya dabi, wale wa Yanga na hao wa leo, tangia nimeweza kuwasikiza mimi sijawahi kuona wanaongea jambo la msingi. Yaani sababu ya wao kuja kuongea sijawahi kuiona.
Acha bwana.
Kwa mfano hao wa leo, nikikuuliza labda wewe, sababu kubwa iliyoleta wenyewe waje kuongea ni kitu gani?
Wao wanapingana na Young Africans.
Yaani kikubwa kipi ambacho hakipo ambacho umetuletea wenyewe?
Yanga si wamegoma nani kutambua ratiba mpya ya mechi ambayo itapangwa.
Sawa. Sawa.
Wao wametuhumu.
Kwa wenyewe
Moja, wale wanaoamini Wallace Karia hajafanya kitu chochote. Ndio maana amekuambia nani aliyefanya zaidi ya Wallace Karia.
Kwani wapi hivi ni wapi ambapo kuna sehemu Wallace Karia ametajwa kwamba hajafanya makubwa kwenye mpira wa nchi hii?
Si ndio hivyo? Ano, si ile issue ya kwamba ajiuzuru.
Kujiuzuru kwani Sepp Blatter unafahamu?
Kwamba ajitathmini.
kujiuzulu sio kwamba hajafanya chochote.
Sababu yani kuna mara ngapi viongozi kwenye nyanja mbalimbali wanakutana na pamoja na ukubwa waliofanya, lakini wanakutana na sakata hasi ambayo linawalazimu
Si
Mtu akae pembeni.
kujiuzuru. Yani ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye kila nyanja.
Wewe unafikiri uwajibikaji wa Wallace Karia ungetajwa kwenye eneo gani? Kwamba huyu mtu anabidi achukue hatua hizi
Kwanza kesi inayo malalamiko na kesi inayozungumzwa ni kesi ambayo ilipaswa itatuliwe kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo zipo, ambao ni bodi ya ligi ambayo ni organ ya TFF.
kwa watu wenyewe wa mamlaka.
Bodi ya ligi ikishindwa kutatua tatizo ambalo linaoendeshwa kwenye mpira wa miguu, lazima mfuate nani?
Of hapo tukitoka si mara nyingi kasi.
Lazima aende TFF kwa sababu yeye ni organ.
Ukitoka bodi ya ligi maana tunazungumzia.
Bodi ya ligi ilishindwa hii mechi. Ilishindwa kutoa maamuzi ya kikanuni ili kuweza kutatua mpira wetu kupitia hizi timu mbili kubwa zenye shinikizo ambazo kila upande unavutia kwa maslahi ya kwake. Bodi ya ligi ilipaswa waende TFF, lakini kupitia Wallace Karia, wakati jambo lipo kwenye uchunguzi likisubiriwa ufumbuzi, alitoka hadharani akaongeza petroli kwenye moto ambao ulikuwa ni moto wa gesi.
Watu wa move tunaenda TFF.
Hapo sasa, hapo ndo kila kitu kiharibika.
Na kupoteza imani sasa na
Kama kiongozi mkubwa wa mpira wa nchi hii, ile ilikuwa ni kosa kubwa sana ambalo hakupaswa kulifanya, na naamini yeye mwenyewe anaamini na watu wake wa kabineti yake wanaamini. Sasa changamoto kubwa ni kutokujua kina cha dimbwi unalokaribia kulikanyaga. Sasa naamini kutokana na historia ya hawa wakubwa wawili kukimbiana mara kadhaa tangu mwaka 1969 ikiwa ndo mara ya kwanza kesi za kukimbiana kwenye Kariakoo Derby zimeanza. Mara nyingi mechi ikirudiwa huwa wanaenda kwenye jambo linaitwa busara zinatumika na hekima, sio?
hekima.
Na jambo likiwa kubwa kupitiliza kutokana na shinikizo la kupambania maslahi binafsi baina ya Simba na Yanga kila upande, watu huchukua maamuzi ya kimazoea ya kulipeleka hili jambo serikalini, na lifikishwapo serikalini mara kadhaa tunaambiwa kwa reference ya mwenyekiti wa bodi ya ligi Mzee Steven Mguto, mara nyingi jambo hili humalizwa kwa busara na hekima, na hili jambo huenda. Na mnukuu rais mstaafu wa awamu ya 4 Ilikuwa ni Yanga Day ile, sijui kama mnakumbuka. Aliwaambia ukiibiwa na wewe, umenielewa?
Iba. Tafute mnyonge wako.
Morrison hiyo.
Tafuta mnyonge wako. Yaani unaona kwamba haya ndiyo mazoea. Sasa nyakati hii Yanga ameamua kukaza msuli na kusema twende kwa mujibu wa kanuni.
Kikanuni.
Ndio maana tunaona siku ya kesho inataarifiwa kwa hivyo.
Okay.
Kwaona hao wazee wa pande zote mbili, kila upande unazungumza ya kwao.
Majani.
Na Wallace Karia pamoja na makubwa yote aliyoyafanya, failure ya kwanza ya shirikisho la soka la mpira hapa nchini ni kushindwa kuamua kitu kikanuni na kufikia mahala kuihusisha serikali ambayo kwa kuwa hii iko kwa faida ya shirikisho, it's okay, lakini there will be a time kuna mataifa mengine huko yamefungiwa kwa sababu serikali itaamua kufanya maamuzi sasa ambayo yataenda against na shirikisho na wenyewe hawatakubali.
Okay. Okay, Omari.
Kwa hiyo failure ya kwanza ya kuwajibishwa, na hii ni sehemu ya failure. Kwa mtu akikwambia ajiuzuru, si kwamba ana downgrade yale mafanikio, ila ana kuwajibishwa haya ambayo hivi sasa ulikuwa ndani ya uwezo wako umeshindwa.
Okay, sawa. Lakini wazee hapa wanasema kwamba Wallace Karia ndio umewalea bwana. Imekuwa hivi na hivi na hivi. Maana haya mambo ni kama yapo.
Hawa wamelelewa wote hawa.
Sasa kama kweli haya mambo yapo ambayo wameyasema hapa wazee wa Simba, watu wenye mamlaka sasa za soka wanapata wapi nguvu ya kuweza kuiadhibu Simba kikanuni, hata kama juzi ilikosea?
Hawa wakubwa unawaadhibu vipi? Uzuri tunafuata reference. Unajua hapa hatuongei kihisia, hatuongei kama opinions. Tunafuata reference za watu ambao wa mamlaka, na mamlaka kubwa ya bodi ya ligi mkuu ni nani? Mzee Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Aliwahi kusema nani ana kiburi hicho cha kumshusha Yanga hapa nchini? Sio? Aliwahi kuuliza nani ana kiburi hicho cha kumshusha Simba? Sio? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hizi timu mbili zimekuwa juu ya mamlaka kiasi kwamba zimekuwa juu ya mamlaka kiasi kwamba hata hizi mamlaka ambazo zinasimamia zinapata kigugumizi kuwaadhibu, hasa wanapoona adhabu yake inaweza kupunguza ama kuongeza ghasia nchini. Na hata kuna mahala alisema Mzee Mguto kwamba wamehairisha huu mchezo pasi ukiachana na tamko lao kama bodi ya ligi, ili kutuliza amani na kuepusha ghasia nchini, amani ya nchi.
Amani ya nchi.
Sasa ukisema waadhibu kikanuni, unaelewa kwamba hawa bado hawana hiyo maso, hawana hiyo power.
Maana hiyo power.
Na kama wazee wa Simba wanasema Yanga wamelelewa sana ama wamebebwa sana, yes, inawezekana. Zipo cases nyingi ambazo ni zina sintofahamu mpaka hivi sasa. Haya mambo ya kina Kambole usajili, kina Kisinda tunajiuliza. Lakini si wao tu. Swala la tunasema leseni ya vilabu, club licensing, kuna baadhi ya vitu inahitajika ambavyo hivi vilabu vilikuwa hapana. Kuna timu mpaka hivi sasa hatutaji, lakini timu ya wanawake hatuioni, sio? Lakini bado tunacheza. Kuna sehemu uhalisia shirikisho.
Wale swala ingia ubia kipindi michuano ya kafu.
Nasemaje? Kipindi hicho na hapa si kuna ligi.
Nazungumzia kwenye ligi hapa.
Kwenye ligi hapa wasingecheza ingekuwa hivyo. Lakini unaangalia uhalisia unaona hapana. Hapa kuna mazingira ambayo tunaweza tukayafanya yawe rafiki ili mpira uchezwe, kwa sababu mwisho wa siku hizi mamlaka kubwa shirikisho, lengo kuu la mpira wa miguu ni mpira ufanyajwe, mpira uchezwe.
Yeah. Uchezwe.
Ndio maana kuna mahala wanaweza wakapunguza ama wakalegeza kamba ili kusaidia mpira wa nchi ukue taratibu kulingana na uhalisia wetu. Lakini sasa hivi vilabu viwili kutokana na shinikizo lao, wanarahisi wao kutumia hiyo kama mianya ya kupitisha ajenda zao kuweza kuvutia upande wao. Yale ambao watayazungumza wazee na watu wa Yanga, ukiyasikiliza ukiwa umetuliza kichwa unawaelewa. Ukiwasikiliza wazee wa Simba kwenye kiasi fulani na wenyewe unasema unawaelewa. Lakini sasa kila upande unapatiaje? Nani anawalea hawa watu? Unagundua ni mamlaka ambazo hivi sasa jambo likiwa gumu lazima useme hawatoshi.
Okay. Okay, sawa bwana. Kabeta Junior anasema bwana, busara ndo zilizotupelekea huku tuliko. Anyway, Tanzania football of course imekuwa dramatical kwa sababu kwamba za kuruhusu Simba na Yanga kwa juu ya shirikisho na organi zake.
Bwana nimalizie jambo hapo.
Wasemaje malizia?
Na najaribu kufikiria. Unajua ukisikiliza wazee wa timu zote mbili, wadau wengine na taarifa zilizopo, inaonekana Simba na Yanga wana vitu vingi ambavyo TFF na bodi ya ligi wamekuwa wakiwa favor, ambavyo ni nje ya utaratibu.
Nani ananufaika?
Yana kutu wanufaika Simba na Yanga.
Okay, team manake.
Timu Na vingine tunavyoona kabisa, mfano issue za ratiba, nakuta bwana mechi wanaomba hapa wapewe hata wiki watu wajiandae kwa ajili ya mechi moja tu, tunaonaga hizo favor ni Simba na Yanga wamekuwa wakizipata. Sasa najaribu kufikiria jambo linavyoenda hivi limewashinda au bodi pamoja na TFF wameamua kulipeleka serikalini baada ya isaga kuisha huo msimu unaokuja, kwa sababu wakati mwingine tabia inakuwa kama ngozi, huwa haibadiliki. Hizi timu zikiendelea na hizo tabia kiubinadamu, wale ambao walikaziwa
Viongozi wakiwa hao hao na viongozi wakiwa hao hao.
Sasa viongozi wa shirikisho na bodi wakiwa ni hawa hawa, yani ile kiubinadamu tu kwamba bwana si wote ndio tunawabeba, lakini huku mkatukazie na vile kuna watu wataumia sana iko mbele. Yani inawezekana ukiongea kidogo tu kama wewe ni brain miaka 5, wewe si umuomba mechi uongezee muda kujiandaa, haipo hiyo. Umechelewa kusajili timu ya vijana basi. Yani naona kitu kama hicho. Kwa hiyo natamani kuona kama waziri anaenda kusuluhisha kesho, pia asuluhishe na issue za vinyongo. Wakimalizana pale wamalizane kweli kweli, tukija huku maisha yaendelee kama kawaida. Yani wakiweka tu moyoni, mwakani msimu ujao kuna watu wataumia sana.
Yes. Bwana.